Hii ni Aqida Online TV.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا أحباب الله، أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون، كما قال الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuingia msikitini kwa lengo la kuitekeleza sala ya Ijumaa. Ndugu zangu katika imani, ismauni bilqulubi, nisikilizeni biadhani alqulub, kwa masikio ya moyo, kabla an tasma'u, kabla hamjasikiliza biadhani aljawarih, kwa masikio ya viungo. Ndugu zangu katika imani, hakika maisha ya mwanadamu katika mgongo wa ardhi ni mtihani, mtihani ambao unasoma huo huo na unaufanya mtihani huo huo ukiwa katika chumba cha mtihani. Hivyo ni muhimu kwa mwanadamu kuuzingatia umri wake, kuuangalia umri wake, ni kitu gani anakifanya na ni kitu gani anakitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, tulikuwa na wapendwa wetu wengi sana, tulikuwa na marafiki zetu wengi sana, lakini kwa namna moja au nyingine leo hii hatuko nao tena katika mgongo wa ardhi, na kwa sababu hiyo ndiyo aina ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoichagua ya kwamba tutaishi katika mgongo wa ardhi kwa muda fulani, kisha tutaondoka. Bwana mmoja wakati kuangalia watu wanavyoondoka kwa kasi katika mgongo wa ardhi, alitamka maneno ya kibalagha akasema, ma balu a'maruna farrat ala ajali kaannana lam nakun yawman wa lam takun. Ma balu a'maruna, umri wetu una nini sisi? Farrat ala ajali, unakimbia kwa kasi sana. Kaannana lam nakun yawman, kana kwamba hatujapata kuwepo katika mgongo wa ardhi hata siku moja. Ni kutokana na vile ambavyo kasi ya watu kuondoka katika mgongo wa ardhi. Hivyo wewe kama Muislamu umejipangaje pale ambapo utakapofikia muda wako wa kuondoka katika mgongo wa ardhi? Hivyo leo hutuba yetu itagusa sifa za waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lengo la kuzielezea sifa hizi, kila Muislamu atakapotoka leo hii katika msikiti huu, basi ajiangalie mwenyewe kwa sifa hizi. Je, amepambika na sifa hizi? Kama hajapambika na sifa hizi, basi achukue jitihada za makusudi kuweza kujipamba na sifa hizi. Na sifa zipo nyingi, lakini tumechagua leo kwenda na sifa tatu katika mfululizo huu wa Suratul Furqan, ambayo ndio tumechagua tutoroe aya mbili katika sura hii iwe ndiyo khutba yetu leo hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim anasema, wa ibadu rahman alladhina Ala al-ardi,